Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amesema kuwa hajutii hatua aliyochukua kuondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekwa ama vimewekewa jamii zinazoishi kaskazini mashariki mwa nchi. Jamii hizo zilihitajika kuchunguzwa zaidi kabla ya kupewa vitambulisho vya kitaifa. Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza huko Kilifi amesema hatua hiyo inalenga kuleta usawa nchini. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Ni wiki mbili sasa tangu Rais William Ruto kuondoa vikwazo vilivyowekwa vya utoaji wa vitambulisho kwa jamii ya kaskazini mashariki mwa nchi ambao walihitaji kupigwa msasa kabla ya kupewa stakabadhi hiyo muhimu. Kwenye mazishi ya babake Spika wa Seneti Amason Kingi huko Kilifi, Rais Ruto amesema kuwa hajutii hatua hiyo licha ya pingamizi za wadau mbalimbali wanaohofia athari za kiusalama kufuatia hatua hiyo.
And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii.
Rais hata hivyo ametoa hakikisho kuwa vitambulisho havitatolewa kiholela kwa wageni kwani sheria itafuatwa kikamilifu. Rais akisisitiza kuwa Wakenya watapata huduma kwa usawa na kuwa serikali yake haitabagua baadhi ya watu kwa msingi ya wanakotoka au jamii zao.
We are determined to have a nation that is united, a nation that is balanced, a nation that is equitable.
Mzee Kingi wa Mwarua.
Katika hafla hiyo ya mazishi, viongozi waliohudhuria walimiminia sifa marehemu Mzee Kingi Mwarua kama kiongozi shupavu aliyesaidia jamii yake kukuza maadili mema.
Ule upendo mkubwa aliokuwa nao juu ya familia yake kubwa, japo kubwa. Mtakaa nyumbani mnajiangalia kwa sura, manake kitega uchumi chake kikubwa ilikuwa ni shamba.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.